Fahamu historia ya Sylvester Stallone maarufu kama John Rambo, star wa Hollywood. Tunataka tujue alizaliwa wapi, maisha yake ya movie mpaka kufikia mafanikio makubwa aliyonayo. Endelea kuwa na mimi mtangazaji wako wa kila siku, si mwingine bali ni Musa Bigambo. Naomba uendelee kuwa na mimi, naamini hautajutia. Leo nimekuletea historia ya mkali wa filamu, yani star wa Hollywood maarufu kama John Rambo, lakini watu walipenda kumuita Sylvester Stallone ambalo ni jina lake, lakini jina la umaarufu ni John Rambo. Ukizungumzia waigizaji ambao wamewahi kufanya mambo makubwa sana ulimwenguni, huwezi kumwacha nguli wa filamu na star wa Hollywood maarufu kama John Rambo. John Rambo alizaliwa tarehe 6 Julai mwaka 1946 huko jijini New York, Marekani. Lakini tunaangalia kazi yake, ni mwigizaji wa movie, pia ni mwongozaji na mtunzi wa filamu mbalimbali ulimwenguni. John Rambo alianza kazi ya uigizaji mnamo mwaka 1970 na kuendelea, ambapo tunaona amedumu nayo kazi hiyo mpaka sasa, anaendelea kufanya kazi zake za movie. Ni siku kadhaa John Rambo zilipopita siku chache tu aliona pambano la ngumi kati ya Muhammad Ali na Chuck Weapon, ambapo baada ya pambano hilo alipata wazo la kuandika script ya movie iliyoitwa Rocky. Movie hiyo aliandika script hiyo ya movie hiyo ya Rocky kwa masaa 20 tu na kukamilika, lakini baadaye alipata shauku ya kwenda kuiuza movie hiyo. Lakini tunaona watu walimzonga sana kumpatia dau dogo sana la movie hiyo, lakini yeye alikataa. Lakini pia baadaye walimpandishia dau, lakini wakasema kwamba sharti tu yeye asishiriki katika movie hiyo, lakini Rambo pia alikataa. Lakini baadaye waliamua kukubali kumpatia acheze movie hiyo na dau kubwa la fedha kwa ajili ya movie hiyo, lakini Rambo alikubali. Lakini pia movie hiyo imefanya vizuri sana baada ya hapo. Ilifanya vizuri sana na kuuza ulimwenguni kote, na ndipo hapo umaarufu wa John Rambo ulipoanzia. Rambo amewahi kucheza movie nyingi sana, ikiwemo ni pamoja na movie ya Rocky na nyingine ambayo ilikuwa inaitwa First Blood, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili. Lakini tunaona amefanya vizuri sana katika movie zake zote. Yaani kipindi hicho movie za Rambo zilikuwa zikifanya vizuri mno. Watu wengi walikuwa wanampenda kutokana na utunzi mzuri aliokuwa amejiwekea katika movie zake. Zilikuwa ni za kusisimua sana, mpaka sasa hivi watu wanaendelea kuziangalia. Ni movie safi kabisa. Kwa hivyo John Rambo, tofauti na masuala yake ya movie, amepitia maisha magumu sana kipindi hicho. Endapo asingekata tamaa, hata leo tusingemfahamu nguli wa filamu na star wa Hollywood John Rambo. Kuna kipindi ili mlazimu kuiba vifaa vya mke wake, yani chain, kwa ajili ya kwenda kuuza ili aweze kupata chochote kitu, ili mradi aweze kupata chakula. Lakini pia tunaangalia Rambo amepitia maisha magumu sana, lakini pia aliwahi kulala hata katika stendi za mabasi kutokana na kwamba alikuwa na fedha za kulipia pango la nyumba. Lakini pia tunaona John Rambo hakukata tamaa, lakini aliendelea kupigania ndoto zake, lakini mwisho wa siku hata amekuwa ni mwigizaji ambaye ni nguli na bora kabisa duniani, hususan kwa waigizaji wa Marekani katika movie mbalimbali za kivita. Kwa hivyo John Rambo anaingia katika rekodi ya watu ambao wamefanya mambo makubwa sana katika ulimwengu huu kupitia movie zake ambazo zimefanya vizuri sana, ambazo zilipendwa sana. Lakini hata pia yeye ndiyo alileta zile picha, alileta taswira ya watu kuchukua picha yake ya John Rambo na kuiweka katika mifuko ile ya plastiki ambacho kipindi hicho ilikuwa ikiuzwa hapa Tanzania. Kwa hivyo ukienda tu dukani miaka hiyo ya zamani, kwa watu wanaelewa tu movie, ukisema tu mifuko ya plastiki basi ilikuwa ni mifuko ya Rambo ambayo pia tunalifanya vizuri kabisa. Kwa hivyo John Rambo ni mtu ambaye anaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi na katika masuala yake ya films. Lakini tunasema kwamba tunajifunza kitu kimoja kwake kwamba usikate tamaa, lakini pia ukiwa na ndoto ya kuwa mtu fulani usikate tamaa, kama John Rambo ambavyo alipambana, lakini mwisho wa siku tunaona Alifikia malengo yake. Na wewe kijana unanisikiliza sasa hivi, kama una ndoto za kuwa mtu fulani, zipambania. Kuna mtu akuja kukupambania ndoto zako isipokuwa ni wewe mwenyewe tu. Usipozipambania ndoto zako utaendelea kubaki hivyo hivyo. Ni Musa Bigambo, leo nimekuletea historia fupi ya John Rambo alivyozaliwa, maisha yake mpaka mafanikio yake makubwa alionayo, changamoto alizozipitia, lakini pia kukata tamaa, lakini mpaka leo yuko nafasi kubwa. Endelea kuwa na mimi katika vipindi vijavyo, na mimi nitakuletea historia ya watu mbalimbali ambao wamewahi kufanya vizuri katika ulimwengu huu. Ni Musa Bigambo TV, tunaendelea kuwa na wewe na kupa habari moto moto. Asanteni sana, niwatakia asubuhi njema. Fahamu historia ya Sylvester Stallone maarufu kama John Rambo.